Kwa hiyo nakubali sana Abigail Chams.
Hata hivyo inaonekana pia Harmonize kuna namna sasa ameamua kubadilisha upepo, ameacha ile mizigo ambayo watu wengi wameweza kuzoea, na kuna siku niliona kupitia Insta story yake akasema kwamba wakati mwingine akili ni bora zaidi kuliko mzigo mkubwa, yani kwa maana kuna kitu amekiona kwa Abi kwamba ana akili ambayo inaweza
Ikamsaidia hata yeye pia kwenye muziki, umeshanielewa? Hata brand yake yule dada iko vizuri, yani unavyoonekana unatembea na Abigail Chams, hata mtu mwingine anaweza kuona da, na wewe uko bright, sababu mtu bright anamjua mtu bright mwenzake, umeshanielewa? Yeah, ina maana mpaka umefikiria kuona kwamba yule dada ndio mtu sahihi, maana yake hata wewe akili zako ina maana ziko sahihi. Hata sisi tunaangalia tunaona yes, hatujajua tu kwenye maisha mengine bro, kwa sababu maisha ya mahusiano na changamoto nyingi, umeshanielewa? Lakini ukiangalia uweledi wa yule dada unaona kabisa msanii wetu anaenda kuenjoy, anaenda kupata maarifa, akili yake itatanuka, umeshanielewa? Yeah.
Unyama ni mwingi sana 2025, penzi jipya, lakini pia muonekano mpya, ina utulivu pia tunamuona sasa hivi Harmonize amepoa, yani protocol zinafuatwa, yani hakuna tena ile kama mwanzo, yani utulivu mwingi, inaonekana ameshikika brother.
Yeah, ameshikika, ameshikika of course, kila mtu anajua Harmonize akipenda amependa, yeah. Wanathamini sana wadada. Umeshanielewa? Sema tu ingawa wadada wenyewe kuna wengine wanachukulia kama ni sehemu ya kufanya biashara au sehemu ya kwenda kujitangaza brand yake, umeshanielewa? Yeah, lakini kiukweli kabisa Harmonize akiwa na mwanamke hamnyanyasi bro, hata kidogo, hata kidogo. Yaani anawaheshimu sana wadada kabisa kabisa.
Okay, tutoke sasa kwa Harmonize turudi upande wa pili huku, kumekuwepo kuna vuguvugu huu mgogoro ambao imepelekea mpaka watu kuweza kutangaza, wengine wanataka kuacha kazi, wengine wanataka kujivua kwenye lebo, wengine wanataka kuishtaki kampuni. Ili la Zuchu na Lokole kwanza, unalizungumziaje? Comment yako ni?
Sina comment kubwa sana lakini kwa upande wangu mimi kwani wale tatizo lao kubwa ni nini?
Tatizo ni kwamba ishu ya Lokole katika kila kipindi ambacho amekifanya cha Mashamsham anakuwa anayazungumzia sana mahusiano ya Zuchu na Diamond na kuweka comments ambazo huenda ikawa Zuchu ndio anang'ang'aniza mpaka kuitwa king'ang'a, anang'ang'aniza yale mahusiano, kitu ambacho Zuchu yeye huwa ndio kinamkera, na aliwahi kukizungumza hivyo kupitia kipindi hicho hicho cha Mashamsham. Yaani ni kama Lokole kuna namna fulani hivi anamfukunyua Zuchu.
Sasa hii ni disrespect Zuchu, yani mtu kama Lokole mimi namuona ni mtu mdogo sana, anashindwa kujua kwamba hata yeye alivyokuwa pale kwenye ile media, huo uzito na ubora wa hiyo media unatokana na majina hayo ambayo yanaendesha kwa kwenye muziki, umeshanielewa? Ya, kwa hiyo yeye hakuwa mtangazaji, alikuwa tu lopolopo mtu wa mtaani, umeshanielewa? Hiyo media ndio imekuchukua, imekupa leo maarufu, imekupa ukubwa, umeshanielewa? Sawa, sio kitu kibaya. Yani kitu kibaya ni kwamba wewe unamdisrespect Zuchu bila kujua kwamba Zuchu ndo anaitengeneza hiyo brand yenu ya Wasafi.
Yaani huwezi kuitaja Wasafi bila kumtaja Zuchu.
Unatengenezaje disrespect kwa Zuchu? Kwa sababu yeye ndo anatengeneza mpaka ugali wako hapo na uona wewe, kwa sababu wale wana wasanii wakipoteana hata media mimi naamini itashuka. Kwa hiyo kwa sababu sinaona hata media yenyewe inapiga sana ngoma za wasanii wao. Wasipofanya vizuri
Hakuna ngoma za kupiga, itabidi wapige hizo hizo ambazo wazitaki.
itabidi waanze kupiga ambazo hawazitaki sasa. Kwa hiyo inatakiwa wasanii waumize vichwa kila siku, wanahakikisha wanatoa mangoma makali ili kuendelea kusupport na media, watu waendelee kuifuatilia, umeshanielewa? Ya, kwa hiyo Zuchu ni mkubwa. Zuchu sio mtu wa kumchukulia kama tu msanii tu mdogo mdogo, yani kwamba unaweza kumjibu, unaweza kufanya nini wewe, hapana, huna hayo maji, yani ufiki iko kina.
Yaani Lokole kwa Zuchu ni mtoto.
Sana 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 sana. Yani asijidanganye labda ana followers Instagram, anapost kitu watu wanaangalia sijui. Yani yuko mbali sana. Kwa heshima ya serikali tunavyomheshimu Zuchu, kwa heshima ya wananchi ambao tunamheshimu Zuchu, lakini pia kwa heshima ya mziki wenyewe, umeshanielewa, Bongo Flava pia unamheshimu Zuchu. Ameukuta lakini kaupokea vizuri, katandika mawe, kila mtu ameyasikia kwamba haya mawe kweli, umeshanielewa? Ya, kwa hiyo mwisho wa siku wewe unaonekana wewe ndio una shida, kwa sababu huwezi kujibizana na star, wewe ndio una shida. Ya, unajibizana.
Lakini pia wewe ni moja kati ya watu ambao umesema uko nyuma yake king'ang'a, na tukakuona na mabango juu kwamba hataki shobo, yani kama vile issue iko serious, anaweza akang'oka ama kuna mpango wa kung'oka pale WCB, akawa ni moja kati ya
Sasa kutokana na namna ambavyo yeye anatuonesha kama amefuta watu wote pale, wameacha watu wanne kwenye watu ambao amewafollow watu wanne, amwache yule Ayra Starr sijui Afu kamwacha mamake Khadija Kopa, kamwacha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, lakini pia kaiacha na akaunti yake ya gang yake ambayo anategemea ndio ije kusupport kazi zake. Umeshanaelewa? Kaacha hivyo vitu vinne. Lakini ukienda ile under WCB pia kaifuta. Ukienda YouTube pia amefuta. Ukienda kila sehemu. Haya, anataka kufanya nini sasa? Hata kama ngoma ndio inatolewa hivyo kaka.
Amefuta kila kitu mpaka Diamond,
Yaani umefuta kila kitu, umeshanielewa? Sasa hata kama ngoma hiyo ngoma gani kaka? Umeshanielewa? Sababu kama ingekuwa kiki angefanya tu kitu kimoja tu, labda angefuta under WCB tu inatosha. Lakini kumfollow mkwe nani kijiji kizima umekiunfollow. Umeshanielewa? Sasa huwezi kusema ni kiki. Mimi sidhani kama kuna kiki ya hivyo. Haya, baada ya hiyo kiki atufanye ngoma ndio imetoka. Ndio aanze kurudisha tena. Aanze kurudisha tena hiyo vitu au atasahau hata sehemu zingine ambazo amefuta.
kazi nyingine.
Atasahau hata sehemu zingine ambazo amefuta.
Ni kweli sasa hivi hataki shobo na mko nyuma yake,
Very serious. Unaona walipopishana babu Kigoo nani huko Dodoma. Sasa huyu kaenda kimpango wake, huyu kimpango wake.
yaani kama hakuna kilichotokea.
Wewe kama kumekucha sasa hivi.
Jana ameimba lakini Mondi akasema amemisi Zuu.
Atajua mwenyewe, lakini ukweli ni kwamba na mimi nasema huu ndo wakati wake sasa hivi, kama anataka kufanya kweli achomoke.
Yaani huu ndio wakati wake, sio kwamba amewahi sana.
Huu ndo wakati wake. Wewe huu ndo wakati wake.
Atapotea kama
Akichemka kipindi hiki amechemka.
wanasema, atapotea kama Mavoko.
Mimi nasemaje, Mzanzibari ule akichemka kipindi hiki unajua amechemka.
Ala, kuna nguvu lakini ya mahusiano pale.
Sasa nakwambia. Ipo lakini hatujui kwa sababu sisi tukiangalia mahusiano tunaona kama ndugu yetu ndo anateseka tu.
Mzanzibari ndo anateseka, bidada
Unaona mahusiano anateseka nani sasa?
Blaza amemkataa
Kwa mjomba amefanya mpaka interview wapi huko, nimeona ile kiwanja ile amefanya interview, anaulizwa kuhusu bana una girlfriend, akasema sina girlfriend. Sasa kuna nini?
kwenye ile movie ambayo amecheza ile reality show, amemkataa kabisa.
Sasa kwenye movie yao nini sijui amemkataa, anasema interview ile ilikuwa ile movie amemkataa.
Bwana. Kwa hiyo sasa ni kweli Team Konde Gang mpo nyuma yake. So anatoka alafu baadaye mnamkimbia.
Nani King'ang'a? King'ang'a sisi tunamkubali King'ang'a, kwa nini asitoa? Kila mtu anataka, sio nikwambie kitu. Sisi tunapenda watu watafute maisha, kila mtu kama mtu ameshakuwa ashafika level fulani anajiona kabisa na mimi natakiwa sasa hivi niwe na maisha fulani afu aje kwa nayo, kwa nini asitafute riziki mwenyewe? Umeshanielewa? Kwa muda aliyokuwa nayo yule sasa hivi atakiwa na gorofa kama Nandy. Awe na marenji.
Mandinga si anayo mjomba.
Anayo ameyatoa wapi? Ameyatoa wapi? Umeshanielewa?
Mwenyezi mpaka anagawa.
Kwa nafikiri hiyo vitu yaone. Ameyatoa wapi bana? Vanguard alikuwa anatembelea Vanguard juzi ndo alimpa nini ile range bovu inatumia diesel lile. Range yenyewe amempa la diesel. Lisiwe mafuta. Kwa hiyo simtafutie range ya petroli, range imenyoka. Umeshanielewa?
Kuna watu wanasema mnamjaza masikio bwana.
Hakuna tunachomjaza. Sisi tunachomwambia ni kweli kwamba sasa hivi ni wakati wake, kama anataka kutoka atoke, naye awe na magorofa kama Nandy, awe na marenji.
Kwa ili apate au lazima atoke.
Apate. Sasa atapataje pale? Sababu kama anatoka milioni 600, umeshanielewa, labda ya album au la kitu fulani. Kwenye milioni 600 unapata milioni 50.
Acha bwana.
Sasa watakupa shilingi ngapi sasa? Yaani wao kutengeneza album au kufanyia promotion, kuna kijiji cha watu huko nyuma waje kukupa milioni 300 wewe. Subutu. Hizo ndo asilimia.